Na mgeni ambaye tuko naye, the interview inafahamika hivyo, na leo tunalitazama bana swala zima la ongezeko kima cha chini cha mshahara, ikiwa ni kwa mara ya kwanza bwana katika historia ya Tanzania kima cha chini cha mshahara kupanda hadi kufikia 500,000. Tuko na mchumi hapa tukupiga naye story kuhusiana na swala hili kinaga ubaga liko kwa namna gani, ehewe wachumi wanalitazama kwa namna gani, linatoa picha gani na vitu kama hivyo. Karibu sana tuweze kuyazungumza yote hayo, na wewe msikilizaji wetu uweze kuelewa kwa namna ambavyo inakuwa nzuri zaidi na nyepesi juu ya hili ambalo tunalitazama. Karibu sana, karibu mno. Na hapa tunaungana sasa hivi ambaye tuko naye tayari hapa kuweza kulizungumza hili ambalo nimekwambia si mwingine ni mtaalamu wa masuala ya uchumi, mchambuzi wa masuala ya uchumi Ali Mkimo. Karibu sana bwana katika studio za East Africa Radio. Karibu sana.
Shukran sana.
Kwema unakotoka?
Mungu mwema kaka.
Jambo jema sana. Niko pia na Godfrey Mchungwa hapa tuweze kulitazama hili. Na natamani tuanzie hapa hapa basi kupoteza wakati. Ongezeko hili ambalo tumelishuhudia ikiwa ni kwa mara ya kwanza katika historia linatoa picha gani hasa na kiuchumi wenzetu mnalitafsiri vipi? Karibu.
Shukran sana. Kuongezeka kufikia kiasi cha shilingi 500,000 kutoka 370,000, of course hii ni kwa mara ya kwanza, lakini tukisema ongezeko, kuongezeka kwenye serikali ya awamu ya sita, hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza unakumbuka mwaka 2022 iliongezeka kwa asilimia 23.3. Sasa hii 370,000 hadi 500,000 ni ongezeko la asilimia 35.1. Ehe, sasa hii unaweza ukasema kweli kufikia kiasi cha shilingi 500,000 hii ni kwa mara ya kwanza. Kuna kitu kimoja Lupokela unapaswa kifahamu. Ikitokea kuna nyongeza ya mshahara, moja kwa moja unakwenda kuongeza kitu tunakiita monetary cycle, ule mzunguko wa fedha.
Okay.
Sasa ukiongeza mzunguko wa fedha wenyewe huwa una sifa kwanza ya kuongeza nguvu ya kufanya manunuzi. Unajua kuna kitu tunapaswa kifahamu. Kadri ambavyo matumizi yanafanyika, miongoni mwa vitu ambavyo vinaongeza mzunguko wa fedha ni pamoja na matumizi ya serikali. Sasa leo hii ikitokea kuongeza labda nyongeza ya mshahara, na yenyewe pia ina maana unakwenda kwenye kuongeza mzunguko huo kuongezeka. Ndio maana tunasema hivi, ukiona serikali inatumia fedha, wewe kama mwananchi furahia. Ukiona wao wameibana bajeti yao kwenye kutumia fedha, ina maana mzunguko pia unaweza usiongezeke, kwa sababu tunategemea wao watumie. Wao wakitumia mzunguko unaongezeka. Ndio maana mfano ukisikia labda fedha zinatoka, labda zile timu za mpira wa miguu zikiwa zinacheza zile clubs afu zikapata ushindi, zile fedha zinazotoka kama zawadi ya magoli, kwa namna moja ama nyingine, kumbuka nakwenda pia kuongeza mzunguko wa fedha. Kadri ambavyo matumizi yanafanyika ndivyo kadri ambavyo mzunguko wa fedha unaongezeka.
Okay. Unaongezeka.
Sasa ukiongeza mshahara unaongeza kitu tunakiita aggregate demand, ile hitaji la jumla. Wewe huwezi kuhitaji bidhaa kama hauna hela.
Okay.
Ukiwa una hela ina maana utahitaji bidhaa. Sasa ukihitaji bidhaa ina maana unakwenda kunufaisha pia na biashara zenyewe pia unazikuza pia. Mitaji inaongezeka kwa sababu unanunua. Sasa ukiwa unanunua kuna kitu kinaongezeka tunakiita consumers confidence, ile hali ya kujiamini ya wateja.
Ya kujiamini ya wateja.
Sasa kadri ambavyo mnanunua ina maana nyinyi mmeuamini uchumi wenu. Uchumi usipofanya vizuri na kukiwa hakuna ongezeko la mshahara, hakuna atakayependa kununua. Wengi watapenda la zao wa save, waweke akiba kwa sababu ya kesho huyajui. Lakini hali ya kujiamini kwa wateja inaongezeka kwa sababu ya kuwa na imani na ukuaji wa uchumi, kuwa na imani na ongezeko la fedha. Ndio maana Marekani huwa wanapima sana consumers confidence. Kila baada ya miezi miwili mitatu wanapima hali ya kujiamini ya watu, kwamba wanajiamini katika mtindo wa aina gani kwenye kufanya manunuzi na matumizi. Na ukiongeza mshahara unaongeza kitu tunakiita marginal propensity to consume. Ile propensity to consume inaongezeka. Yani ile hali yako ya wewe kujiamini kununua zaidi kuliko kusave. Hiyo marginal propensity to consume. Kwa sababu wewe unaona bora utumie ukiamini kwamba fedha zipo. Na kiuchumi tunapenda watu watumie zaidi kuliko ambavyo wakati mwingine wangeweza kusave. Kwa sababu tunapenda fedha ziwe kwenye mzunguko, zitumike ili watu wapate. Kwa sababu leo hii kila mtu akiwa anahifadhi fedha zake ndani, ndio maana kuna wakati inashauriwa sana fedha zipelekwe benki, kwa sababu tunaamini kule zinaweza zenyewe kuzungushwa kwenye maeneo, kwenye sekta mbalimbali.
Okay. Zikawa zinaingia kwenye mzunguko.
Lakini ukihifadhi ndani ni fedha hizi zipo, lakini hazipo kwenye mzunguko, hazitumiki. Na inaweza kafika wakati benki kuu akaona Mzunguko labda mdogo tuongeze, unashangaa baadaye unakutana na zile ambazo zilikuwepo ndani. Unaweza ukasababisha mfumuko wa bei. Ndio maana pia hata linapofanyika ongezeko la mshahara, unaweza ukajiuliza kwa nini serikali isiseme kwamba na nyinyi sekta binafsi ongezeni kiasi fulani cha mshahara, wakawapangia straight away kama amri hivi.
Kama ilivyoonekana hivi karibuni, tusiseme karibuni, mwezi wa 5 Mwezi wa 5 bwana, na nyinyi sekta binafsi angalieni namna ya kufanya ilikuwa kwenye Mei Mosi, angalieni namna ya kufanya huko napo ongezeko liwepo.
Kuna Mei Mosi.
Ulikuwa unachambua?
Si unaona sasa unaandaliwa mwongozo kwa ajili ya sekta binafsi. Sasa unajua sekta binafsi ukienda straight ukasema kwamba na nyinyi ongezeni bwana mshahara, alafu mnawekea kiasi fulani pale. Kwa sekta binafsi sasa ni tofauti. Ukiongezea mshahara kwenye vitabu vya mahesabu, kwenye zile tunaita income statements, taarifa ya mapato na matumizi. Wages and salaries ni sehemu ya operating expenses, ni sehemu ya gharama endeshi kwao. Mishahara na ujira ni sehemu ya gharama endeshi. Ukienda ukaongezea sekta binafsi kwa kuwekea amri kwamba nyinyi tunaongezea na nyinyi hakikisheni mnatoa kiasi hiki cha mishahara. Wale watakachokifanya watakubali, watasema sawa, sisi tumekubali. Wao wanakwenda kulipiza kwenye huduma wanazozitoa, wanakwenda kuongeza bei. Ndio maana serikali inakwenda taratibu sana na sekta binafsi, kwa sababu kule sasa wale mnapaswa kuweka mwongozo ulio mzuri ambao na wao pia utawapa tija na faida yake ya wao kuongeza mshahara. Lakini ukiongeza mshahara faida yake ni kubwa sana. Faida yake ndio hiyo. Kwanza unaongeza nguvu ya watu kununua.
Ndio.
Uchumi wa kaya unakuwa, watu watanunua, biashara pia zitakuwa.
Ndio.
Mzunguko wa fedha ukiongezeka, kwa namna moja ama nyingine utaona pia watu wanatumia zaidi, na kadri unavyotumia zaidi ubora wa maisha na wenyewe unaongezeka.
Ndio. Unazidi kuongezeka. Sawa sawa. Sawa.
Hapo hapo kwanza. Kuna swala zima ila kuongezeka kwa mishahara. Serikali inapopanga, kwa sababu tumesikia serikali nyingi za Kiafrika kwamba kima cha chini kitaongezeka, subiri subiri kwanza, vitu kama hivyo hapo. Serikali huwa inazingatia nini inapokuja na tamko la kisera kuhusu kuongezeka kwa mishahara?
Swali zuri sana Mchungu. Unajua kuna kitu kimoja. Ndio maana ukisikiliza wakati inaongezeka hii nyongeza ya asilimia 35.1 ya mishahara kutoka 370,000 hadi 500,000.
Ya mishahara.
Kitu ambacho alizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni juu ya kukua kwa uchumi, kwamba mwaka 2024 tuliuona uchumi ukikua kwa asilimia 5.5. Kwa hiyo tunaweza tukaongeza nasi pia nyongeza mshahara. Na unapaswa kuendana na ujazo wa uchumi. Unajua ukiongeza mzunguko wa fedha pasi na kuwa na ujazo wa uchumi haviendani. Wewe ukaongeza tu fedha zikaongezeka.
Ujazo wa uchumi unamaanisha nini?
Ujazo wa uchumi ni ukuaji wa uchumi, uzalishaji bidhaa ambao unaendana na kasi ya ongezeko la fedha. Unajua kuna kitu tunapaswa kuelewa. Mfano, ukiongeza leo hii mishahara, watu si wana nguvu ya kununua, hiyo consumption power imeongezeka. Sasa kama wale watu wana nguvu za kununua, inamaanisha pia uwe na ugavi wa bidhaa za kutosha. Sasa unaongeza, watu wana nguvu za kununua, alafu ugavi wa bidhaa haupo wa kutosha. Zile bidhaa zinakwenda kushoot, bei yake inakwenda kuongezeka, prices zitaanza kupanda, kusababisha hike of prices. Zikiongezeka bei za bidhaa, huo mfumuko wa bei tayari umekwisha ukaribisha. Hujawahi kujiuliza Mchungu, kwa nini serikali isituite pale uwanja wa Taifa wakasema njooni na mabegi yenu ya fedha tuje tuwapatie, tunajaza pale mabegi ya hela, alafu tunaondoka sisi tunarudi nyumbani kuendelea kufanya manunuzi.
Kila mtu unajaziwa unaondoka.
Wakifanya hivyo asubuhi, bidhaa ambazo ulizoea kununua kawaida unakwenda kuzinunua kwa mnada.
Kwa nini?
Sasa watu si wana hela. Ukifika pale asubuhi kama ulizoea labda kununua unga
Shilingi labda 1800 hivi.
sahihi kabisa. Sasa mimi nikifika pale ule unga ukiwa hautoshi, au tuseme mchele ukiwa hautoshi, tunaugombania kwa sababu zile bidhaa ni chache, sisi tuna hela. Hiyo aina ya mfumuko wa bei huo tunaita demand pull inflation, demand pull type of inflation. Imesababishwa na uhitaji kuwa mkubwa, sio cost push. Cost push ni wa gharama za uzalishaji. Hiyo ni demand pull type of inflation. Yani sisi tuna uhitaji wa bidhaa kwa sababu tuna hela. Sasa mimi nikifika pale zile bidhaa hazitoshi, nitakachosema kitu kimoja. Sikiliza.
Usimuuzie alopokea la 1800.
Mimi nakupiga shilingi kadhaa.
Mimi nakupa 3000. Akija mtu mwingine mchana atasema sikiliza, usiuze kwa 3000. Usimuuzie mchungu 3000. Mimi nakwenda kununua kwa 5000. Sasa bidhaa ambayo asubuhi ulinunua 1800, ukija usiku utakuta tayari imeshafika 10,000. Yaani unaweza kusababisha kitu tunakiita hyperinflation, mfumuko wa bei ambao unaongezeka kwa kasi sana. Zimbabwe aliwakuta wakawa wanabeba mabegi ya fedha kwenda kununua mkate.
Kwenda kununua nyanya.
Unaona sasa. Kwa hiyo imekaa katika mtindo wa aina hiyo.
Sawa, hivi ongezeko la kima cha masuala ya mshahara kama ameongeza mchumi ya bwana mchungu bwana kima cha chini sio hivi na vitu kama hivyo. Natamani kusikia mtaalamu wetu wa masuala ya uchumi hapa, linaakisi vipi hasa dira ya taifa ya kuwa na uchumi wa viwanda na taifa lenye kipato cha kati, lakini pia inaakisi vipi kukua huko na kuja kujitafakari kusema kwamba sasa tupo kwenye nini?
Uchumi wa katikati wa juu, dola trilioni 1.
Na namna gani inachangia zaidi kukua kwa namna moja ama nyingine kwa uchumi.
Unajua kuna kitu kimoja. Ongezeko la mshahara linapunguza pia ile unajua tunapaswa kuwa na uchumi ambao hauna matabaka. Tupunguze gap la kipato.
Safi.
Nchi nyingi duniani zinapambana kupunguza gap la kipato. Yaani unakuta kuna watu wana kipato cha chini sana ukilinganisha na wengine. Ndio maana kuna mwingine anakuambia uchumi unakuwa Mbona kwenye mfuko wangu siuoni?
lakini haunigusi.
Sasa moja kati ya juhudi za kufanya uchumi huu ufike kwenye mfuko wa mtu ni ongezeko la mshahara. Kuna kitu kimoja, ili kufikia dhana inclusive economy, uchumi jumuishi, huna budi kuwagusa watu wengi. Unawagusa vipi? Sasa ukiongeza mshahara ina maana unapunguza gap la kipato. Ile gap kati ya yule mwenye kipato cha kati na kile cha juu na huyu wa chini walau wafikiane. Ndio maana mshahara unapoongezeka mara nyingi style inayotumika of course inaweza kawekwa ile flat rate, hiyo asilimia labda ikawekwa pale ya nyongeza mshahara labda 35.1 kwa wote, lakini wakati mwingine huwa inatumika ile ya upward diminishing rate. Yani mwenye kima cha chini yule ndo anastahili kupata asilimia yote hiyo ambayo imeainishwa. Kadri ambapo mshahara wako unapanda juu, ile asilimia inakuwa inapungua taratibu taratibu.
Okay.
Lengo ni kumfanya anufaike zaidi yule mwenye kima cha chini. Ndio maana unaweza kutumika mtindo wa upward diminishing rate, ili kumfanya mwenye kima cha chini aweze kuenjoy zaidi. Sasa azma ya kuja kuufikia uchumi wakati wa juu, kwa sababu unajua hapo tunaizungumzia upper middle income ambayo yenyewe huwa inapima kitu tunakiita GNI per capita, yani lile pato la mtu mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Sasa hapa tunahusisha hadi wale walio wa nje lakini wanazalisha kuleta ndani, ila ni wa Tanzania.
Okay.
Ukiachilia mbali ya GDP per capita. Unajua GDP per capita inahusisha wa ndani. GNI per capita wale walio nje pia na wenyewe ila ni wa Tanzania.
Wanahusishwa. Okay.
Kufikia dola za Kimarekani, pato la mtu mmoja mmoja 4496 hadi dola za Kimarekani 13,935 GNI per capita. Sasa ikitokea umeongeza mshahara, ina maana kipato cha mtu mmoja mmoja kinaweza kufikia huko. Unajua hivi vipimo vimekuwa vikitumika, lakini vipimo hivi mfano GDP per capita, kipimo hiki huwa kinaangalia pato la taifa, afu unagawanya kwa idadi ya watu, ndio unapata hiyo pato la mtu mmoja mmoja. Sasa kumbuka ni makusanyo ya njia zinazotumika kutafuta pato la taifa. Inaweza kutumika njia labda ile ya expenditure ya kuangalia matumizi ya serikali, uwekezaji, matumizi ya kaya, au inaweza kutumika njia ya mapato, hiyo income method, au inaweza kutumika production method kwa kuangalia uzalishaji ulivyofanyika. Tukigawanya kwa idadi ya watu, hiki ni kipimo. Sasa tunaangalia uchumi wa kaya zote, I mean matumizi ya kaya zote. Wakati mwingine unaweza kukuta kuna kaya moja yenye nguvu ndio iliyofanya matumizi makubwa, wewe ukapata hichi kipimo ukaenda ukagawanya, ukapata pato kubwa, lakini ni kaya ile yenye nguvu ndio ambayo ilifanya vizuri zaidi.
Okay.
Sasa wakati mwingine vipimo hivi vina limitations zake, vina changamoto yake. Lakini ukiongeza mishahara unakwenda kugusa moja kwa moja maisha ya watu.
Safi.
Pasi na matumizi, kutegemea matumizi ya hivi vipimo. Kwa hiyo ili kufikia hapo inarahisisha kufikia kwenye azma ya inclusive economy, uchumi jumuishi, sio ule wa matabaka. Tunapunguza income inequality, kutokuwa na usawa wa kipato baina ya mtu na mtu. Ndio lengo limekaa zaidi kwenye maeneo hayo. Na kuhusu viwanda, inaongeza morali kwa wafanyakazi.
Okay.
Kama mnaweza mkazalisha zaidi viwandani kwa ukubwa huo. Na mshahara ukizidi unaweza ukaweka ukawa na akiba ya kuwa na mtaji siku moja wa kufungua hata kiwanda.
Kidogodogo, kwa sababu unajua azma siku moja ni kufikia kwenye uchumi ambao kutokutegemea sana pia wageni kuja kuwekeza. Tuwe na watu wa ndani wanaweza pia kuwekeza.
Mara kadhaa nimekuwa nikisikia CCM imekuwa ikinadi kuboresha maslahi. Ili wote nafikiri kama tunafuatilia mtakutana nalo, hasa maslahi ya wafanyakazi, lakini pia wananchi kiujumla na kuongeza ajira. Swala la ajira limekuwa likitajwa hata kwenye vile vipaumbele na ilani pia. Unafikiri kwa hiki cha kuongezwa hiyo ongezeko la nyongeza vitu kama hivyo naweza kutoa picha sahihi sasa ya haya ambayo yamekuwa akizungumzwa na Chama cha Mapinduzi?
Of course, unajua
Na kwa nini unavyoona wewe?
Ninachokiona hapo Lupokela, ukiwezesha kama hivyo kunakuwa kuna nyongeza mshahara. Unajua kwa nini tunasema kadri unavyotumia maisha yako yanakuwa bora. Leo hii mtu ambaye hana uwezo labda tuseme wa kwenda shopping, kununua bidhaa mara kwa mara, hata nguo anazovaa anakuwa dhalili. Kwa hiyo tuna imani ukiwa una fedha unaweza kuwa unatumia zaidi. Ukitumia zaidi maisha yako yanakuwa bora, nyumba unayoishi itakuwa tofauti. Lakini pia huduma mbalimbali ambazo unazopata zitakuwa ni tofauti. Utakuwa una choices, una machaguo. Unajua kuna kitu kimoja kwenye uchumi tunakiita opportunity cost. Ile hali ya kuacha kimoja, una sacrifice kimoja ili ukafuate kingine. Sasa hiyo inatokea kwa sababu rasilimali ni chache. Inapaswa kufahamika hii kwamba binadamu tuna mahitaji yasiyo na ukomo, lakini rasilimali zetu zina ukomo.
Kuna scarcity.
Tuna limited wants with limited resources. Yaani sisi tuna mahitaji ambayo hayana ukomo, lakini rasilimali zetu sisi ni chache. Na hapa nazungumzia rasilimali fedha. Kwa hiyo na kama rasilimali fedha zingetosha au rasilimali zingetosha duniani, mimi nanyi ndugu zangu tusingekaa hapa kujadili uchumi, kwa sababu dhana ya uchumi imekaa huko. Ni namna gani tunatumia rasilimali chache kuzipeleka kwenye maeneo mbalimbali. Sasa ukija kuzungumzia maboresho ambayo yanazungumzwa, of course nimesoma hata ilani ya Chama cha Mapinduzi, miongoni mwa vitu ambavyo vimeainishwa kwa ukubwa ni pamoja na hivyo, ameguswa pia maendeleo ya watu, vitu vya aina hiyo, na yenyewe inafanana sana, ukiangalia inafanana kwa ukubwa na dira ya maendeleo, ile dira 2050. Inaakisi sana huko, na natamani pia kuona na ilani ya vyama vinginevyo ifanane na dira ya 2050 kama ambavyo nimeona ya Chama cha Mapinduzi. So ukubwa ambao unaozungumza hapa, uwezeshwaji unaofanyika,
Kugusa hivyo wananchi wanaozungumza.
yes, ukigusa wananchi moja kwa moja. Unajua mimi nimewahi kuona wananchi wakizungumza mara kwa mara, uchumi unakuwa, unafika vipi kwenye mifuko yetu? Moja kati ya njia ya kufanya uchumi kufika kwenye mifuko ya wananchi, nyongeza ya mishahara ni eneo la kwanza.
Hilo ni jambo la msingi sana, ndio unafika moja kwa moja kwenye mifuko ya wananchi.
Sahihi kabisa. Wape disposable income Lupokela, wape kile kipato cha ziada ambacho sasa unajua disposable income inatoka pale kwenye umemaliza kodi, umemaliza matumizi yale ambayo tunasema ni muhimu, ukabakiwa na kile kipato ambacho wewe ukaamua sasa, hii inaweza kuweka akiba, hii mimi naweza kuwekeza, na unaamua mwenyewe unavyotaka. Hiyo tunaita disposable income.
Sawa, lakini hiyo umetaja kama sehemu ya kwanza, unasema ili vifike kwa wananchi mifukoni.
Yes.
Hela pili na mengineyo.
La pili, uwezeshwaji wananchi kiuchumi. Wewe kusikia kuhusiana na TASAF.
Na sikia mambo mbalimbali hayo, ndio.
Sasa
Security fund.
Tunafahamu.
yes, sasa ule uwezeshwaji wa kaya masikini, lile ni eneo lingine la kuwezesha maisha ya wananchi kukaa vizuri.
Sawa, na jambo jingine?
Lingine, mikopo kutoka kwa vijana kwenda kwa vijana, mfano kama ile halmashauri, vijana, wanawake na ndugu zetu wenye changamoto ya ulemavu.
Basi tutakuja. Sawa, mikopo?
Aina hiyo pia ya uwezeshwaji ni eneo lingine la kufikisha uchumi moja kwa moja kwenye mifuko ya wananchi.
Lakini hapo hapo mimi nitakuchallenge kwamba serikali imekuwa ikiinvest huko.
Ndio.
Kuna TASAF, kuna kwamba security fund, kuna hiyo mikopo ya halmashauri imekuwa akifanya, sawa eh? Sasa hizo lawama ambazo umekuwa unazisikia zinatoka wapi? Uelewa aligusi kundi la watu wengi au imekuwaje?
Changamoto za ujumuishwaji wananchi kiuchumi ni gharama sana. Unajua ukitaka kuifikia dhana inclusive economy, uchumi jumuishi, inakuhitaji ugharamike kweli kweli kuwafikia wote. Ni gharama.
Sasa kama ambavyo tumezungumza, rasilimali hazitoshi.
Hazitoshi.
Unazungumzia serikali hiyo hiyo ambayo inapaswa kuwezesha hayo maeneo na hiyo mifuko. Wakati huo huo pia wanahitaji kuendeleza miradi ya maendeleo. Wakati huo huo pia wanahitaji kulipa mishahara. Sasa changamoto yake ni kwenye kuwafikia wote. Ndio maana tunasema uzalishaji ukiongezeka tunaweza kuifikia azma ya inclusive economy, uchumi ulio jumuishi.
Sawa.
Uchumi of course umekuwa ukikua, lakini pia kuna economic growth na economic development. Kuna ukuaji wa uchumi na maendeleo ya uchumi.
Na maendeleo ya kiuchumi, ndio kuzungumza.
Uchumi unaujua bwana. Uchumi wewe usikiliza hapa sasa hivi afu uone hapa mambo yanavyokwenda. Si ndio maana yake bwana? Bwana, sasa tulikuwa tunaangalia hapa kuhusiana na nyongeza ya mishahara ambayo serikali ya awamu ya sita waliweza kuitangaza, sio?
Ndio.
Na tukapita kwenye uchambuzi wake namna ambavyo inaweza kuongeza uchumi na nini, mtu mmoja mmoja na vitu kama hivyo. Lakini pia tukagusia na ahadi ambazo zimekuwa zikitolewa pia na Chama cha Mapinduzi, hii inaleta picha gani kwa hiki ambacho tayari kimefanyika, na mengi sana tumeyazungumza. Lakini Mchungu asema naye ana swali lake hapa.
Yes, na ukitazama kwenye kampeni, mwendo wa kampeni, ndio viongozi wengi wamekuwa wakizungumza hoja za kitaifa, ajenda za kitaifa. Na of course utazama hata serikali imekuwa ikiwekeza zaidi kwenye miradi ya kimkakati. Sasa natamani kufahamu kiuchumi ina maana gani kwamba serikali kuweka nguvu kubwa kwenye kujenga, kuwekeza na kuuisha hii inaitwa miradi ya kimkakati.
Miradi
Katika reflection ya uchumi ina maana gani katika uchumi wa taifa na hata wananchi wa kawaida?
Shukran sana. Kwanza kuna kitu tunapaswa kukifahamu kwenye mifumo ya kiuchumi. Kuna maendeleo ya watu na maendeleo ya vitu. Sasa serikali ukiangalia kwa ukubwa wamewekeza sana vilivyo kwenye maendeleo ya vitu kwa sababu ndio yanayosababisha maendeleo ya watu. Ndio maana pale mwanzo tukasema kuna economic growth na economic development. Na ukiangalia hii miradi ya kimkakati huwa inatusaidia kupata ukuaji wa uchumi. Ili kufikia kwenye azma ya kuwa na maendeleo sasa ya uchumi ili kugusa hayo maendeleo ya watu.
Maisha yao.
Yes, maisha ya watu. Sasa kuna kitu kimoja. Mfano leo hii una bwawa la kufua umeme, mfano ile Stiegler's Gorge, bwawa la Mwalimu Nyerere, megawatts 2115. Leo hii akija mwekezaji kutoka huko, akija hapa anataka kujua, je, kuna reliable source of energy, kuna chanzo cha nishati cha kuaminika kabisa kwamba mimi naweza nikapata au niwe na kinu changu pembeni cha kuzalisha umeme.
Uhakika.
Sasa ikitokea mwekezaji anajua kabisa kwamba kuna miradi ya aina hiyo, tegemea kuona wawekezaji wengi wakija kuwekeza viwandani. Unajua tunahitaji tupate kitu tunakiita FDI, Foreign Direct Investment, yes, uwekezaji wa nje moja kwa moja kuja ndani, lakini wenyewe utaangalia zaidi kwenye kusimika viwanda. Hata kama faida itakuwa repatriated, wakipata faida labda wakisema wanakwenda nayo kwao, basi na sisi hapa ndani watu wamekuwa wameajiriwa, wananufaisha uchumi kutokea hapa ndani. Na nina hakika siku moja tunaweza kufikia kwenye azma ya kuwa na benki za uwekezaji, zile benki ambazo zinatoa sana mikopo ya uwekezaji, ukiachilia mbali mikopo ya biashara. Ukiwa na benki za aina hii, na maana hata wazawa pia wanaweza kuanzisha viwanda, yes, wakanufaika kwa ukubwa.
Wakafaidika.
Sasa ukizungumzia miradi hii, mfano kama hivyo bwawa la kufua umeme, ina maana unaalika wawekezaji, unazalisha viwandani, kwa sababu viwanda pia vitakuwa vikizalisha bidhaa. Ukizalisha bidhaa, tegemea kuona ukiuza bidhaa hizi nje. Ukiuza bidhaa nje, unaongeza akiba fedha za kigeni. Ukiongeza akiba fedha za kigeni, unaimarisha thamani ya fedha yako. Ukiimarisha thamani ya fedha, unaimarisha nguvu ya manunuzi kutokea ndani na kufanya uchumi uzidi kukua zaidi, ule wa ndani. Na wakati huo huo ukifanya fedha yako inakuwa ina thamani, ina maana wewe unapunguza pia hata gharama za kuagiza kwa ukubwa wa kiasi hicho. Yaani huhitaji wewe rundo la fedha yako ya ndani kuwa kubwa kubadilisha kuwa fedha ya kigeni ili wewe uweze kuagiza bidhaa. Kwa hiyo nakupunguzia hata kitu tunakiita import inflation, mfumuko wa bei unaotokana na wewe kuagiza bidhaa kuleta ndani. Kwa sababu hukutumia gharama kuagiza bidhaa kuzileta ndani. Kwa sababu ukitumia gharama kubwa na wewe utaongeza bei, hapo ndo tunarudi kule kwenye cost push type of inflation. Mfumuko wa bei unaotokana na gharama za uzalishaji. Kama mimi nilitumia fedha kuagiza, basi nami pia nitaongeza bei ya bidhaa. Sasa ukiacha hiyo, mfano una mradi wa reli, mfano SGR, Hiyo interconnectivity inayozungumzwa kuiunganisha, kuifikisha mpaka Kigoma, kiifikisha huko Sasa hii unaenda kuzihudumia nchi za zile zilizo kwenye ushoroba wa kati, Central Corridor.
Mpaka Kongo, Burundi.
Nchi zilizo ushoroba wa kati ukizihudumia, ina maana wewe una nafasi nzuri ya kuongeza hiyo akiba ya fedha za kigeni, kuongeza mzunguko wa fedha na ujazo wa biashara.
Na watu wengi kuweza kunufaika kwenye huu mnyororo wa thamani. Kumbuka tutazungumzia pia na uchumi wa viwanda. Viwanda vina sifa ya kutoa ajira kutoka maeneo ya malighafi kuelekea uchakataji, kutoka uchakataji kuelekea kwenye consumption areas. Haya ni masoko sasa tunazungumzia. Hapa katikati sekta fedha, sekta mawasiliano, miundombinu na yenyewe unaiona ikikua zaidi na kutoa fursa za ajira kwa watu wengi sana. Kwa hiyo uwepo wa hii reli unaipa pia faida Tanzania kupata nafasi ya kuwa logistic hub, kile kitivo cha masuala ya usafirishaji. Unajua Tanzania imekuwa ikifanya vizuri sana. Uwepo wa tunasema kuwepo kwenye eneo ambalo liko natural endowed, limepatiwa, limebarikiwa, Sahihi kabisa.
Jiografia yake ni nzuri.
Inawapatia competitive advantage na comparative advantage, faida ya kiushindani na faida ya ulinganifu ukilinganisha na nchi zinginezo. Angalia nchi ambazo ni landlocked countries, nchi ambazo zenyewe hazijapata baraka ya kuwa na bahari, zimeunganishwa na ardhi. Sasa hivi wanaziita land linked countries. Zenyewe zimefungamanishwa zaidi na ardhi. Wanasema tusiziite tena landlocked countries. Sasa nchi hizi ambazo ni land linked unaona zimekuwa zikitumia bandari Sahihi kabisa.
Dar es Salaam.
Sasa unaweza kuona faida ambayo inapatikana kwa Tanzania. Na ukinufaisha reli, reli ina sifa ya urafiki na viwanda.
Sawa.
Chunguza kwenye maeneo ambako reli zinapita, utaona kuna viwanda kwa ukubwa huo, utaona kabisa imekuwa ikinufaisha sana. Na uchechemuzi wa miradi mingine, mfano leo unatengeneza daraja linapita katikati ya ziwa, unategemea kuona faida yake, au katikati ya bahari.
Sawa. Mwanza hiyo.
Inatija sana. Yes, Kigongo Busisi.
Kigongo. Sawa.
Sekta ya real estate inakwenda kupanda thamani sana.
Kwa kuhitimisha, tulichokuwa tunakitazama hasa kuhusiana na kupanda kwa nyongeza hiyo ya mishahara na namna ambavyo wachumi wenzetu, wataalamu wa uchumi mchungu wanalitazama, pengine wewe la kuhitimisha kwenye hili ambalo pengine sijakuuliza na unatamani kuliweka, karibu sana.
Shukran sana. Ongezeko la mshahara lina tija sana, lakini linapaswa kuendana na ujazo wa uchumi, na nafikiri umeona ambavyo ikizungumzwa hata hiyo mishahara nyongeza wakati inafanyika ya asilimia 23.3 2022, asilimia 35.1 mwaka 2025, inazungumzwa kwanza ukuaji wa uchumi na ujazo wake. Na ukiangalia CCM of course wamekuwa wakizungumza hata kwenye ilani yao juu ya namna gani za kuboresha kwenye maeneo hayo. Ukizungumzia maslahi ya wafanyakazi, ndio unarudi pale kwenye nguzo ya kwanza ya dira ya mwaka 2050 kuwa na uchumi ulio imara, jumuishi na shindani. Na maana unawajumuisha pia watu kwenye ukuaji wa uchumi kwa kuwapatia afua ya moja kwa moja ya uwezeshwaji. Lakini pia maendeleo ya watu kwenye nguzo ya pili na yenyewe ina maana kubwa sana. Kwa hiyo haya yanapofanyika yanalenga zaidi kwenye kuwezesha ukuaji wa uchumi hasa wa mtu mmoja mmoja. Sasa ukisikia mtu anakuambia anaweza mtu akatoka na huko akazungumza kwamba sasa nami nikiingia naweza nikapandisha kima cha chini kikafika hata milioni 800 au milioni 8. Inapaswa kuendana na ujazo wa uchumi.
Na milioni 1.
Nimesikia kuna mtu nimesikia amezungumza hilo.
Sawa.
Kwa hiyo tuwe makini sana, inapaswa kuendana na ujazo wa uchumi, bila hivyo anaweza kukaribisha mfumuko wa bei. Na maana umesikia CCM wanazungumza sana juu ya ujazo wa uchumi kwanza, alafu nyongeza ya mshahara. Wanafanya hivyo kwa sababu wanaogopa mfumuko wa bei kudhibiti.
Sawa.
Na uzuri Tanzania wanatumia CBR, Central Bank Rate, wametumia mfumo wa riba. Zamani walikuwa wanatumia ujazi wa fedha, lakini sasa hivi wanatumia Central Bank Rate, CBR.
Lakini sasa hivi bana, wewe ukisema oh mimi na mchumi, mchumi unaye wapi bwana? Mchumi anapatikana Super Breakfast. Asante sana bwana Ali Mkimo kwa nondo zako hizo kuhusiana na masuala ya uchumi.
Shukran sana.
Na anaitwa Dabo H Hassan Haji wa Kwemcha, Matarawanda, Korogwe, Tanga. Anasema wananchi tunapozungumza tuache unafiki, tukubali vinavyoonekana kuhusu Chama cha Mapinduzi, chama mama, kwamba kimefanya makubwa, tukubaliane hilo. Anasema pasipo unafiki tutaendelea, lakini tukifanya hivyo tu unafiki tutashindwa kuendelea. Ukweli usemwe. Huyu hapa bwana Dabo H Hassan Haji wa Kwemchaa huko. Asante kwa ujumbe wako bana. Tukirudi tutakuwa ni wasaa mzuri zaidi kwa ajili ya kibiashara zaidi. Asante kwa madini rafiki yangu.
Shukran sana.
Mchungu yuko hapa, John Lupokela niko hapa, tunaendelea kuwa nawe mpaka 3 kamili asubuhi. Tafadhali endelea kuwa nasi.